Karibu upate elimu ya usalama barabarani kupitia kipindi cha Kili Breakfast Show, na hii ni 87.5 Radio Kili FM, Radio Kili FM.
Ajali zina madhara mengi.
Mm.
Utapata kuna ulemavu, kuna mali aidha za serikali kuharibika. Mali, tukisema mali za serikali tunamaanisha kwamba kuna miundombinu ambayo imetengenezwa hapo barabarani.
Mm.
Kuna madaraja, kuna zile alama zinazoweka barabarani zile za ambazo kunakuwa na kibao kinaonyesha kwamba hapa utembee hivi au hapa ni bus stop au hapa hivi na hivi.
Mm. Mm. Kibao. Mm. Mm.
Sasa mwisho wa siku unaenda kuvigonga, unakuwa umeshaharibu tena mali za serikali.
Mm.
Pia unaweza katika ajali hizo hizo magari, yani vyombo tunavyovitumia pia vinaweza vikaharibika.
Mm. Mm.
Na kingine pia kusababisha ulemavu na vifo.
Mm.
Tukisema ulemavu tunamaanisha kwamba tunakuwa tumeshapunguza nguvu kazi. Maana ukishakatika mguu au mkono tena unaanza kuwa tegemezi kwa kipindi hicho mpaka uje uzoee mazingira, ni muda mrefu.
Mm. Mm.
Wakati huo na wewe unategemewa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tayari unakuwa umesha, yani kuna kwa watu zaidi ya tufanye kama 10 nyuma ambao walikuwa wanakutegemea wewe. Kuna watoto, ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwa wanategemea nikimpigia fulani anaweza akanisaidia 1 2 3.
Mm.
Sasa ukishakuwa tena ndani tena unakuwa tayari umeshapunguza nguvu kazi.
Mm. Mm.
Kingine vifo. Vifo vinasababishwa na matumizi mengi ya barabara, yani mabaya ya barabarani ambayo ni mengi sana yanayotendeka kila siku.
Mm. Mm.
Kwa katika kifo kile unasababisha yatima.
Mm.
Yatima, wajane au wagane ambao mume alikuwa anategemea mke ndo anajishughulisha.
Mm.
Amepata ajali, anajua moja kwa moja hapa tena mimi nimeshakuwa hapa tena, yani nishakuwa nitashindwa yani.
Mm. Mhm.
Kwa muda fulani mpaka aje azoe tena inakuwa ni tatizo.
Mm.
Pia kwa matumizi mabaya ya barabara yanapelekea taharuki kwa watu wengine, watumiaji wa barabara, au mwingine alikuwa anapita tu anakutana na gari yani ina overtake vibaya au gari inakimbia.
Mm.
Mwisho wa siku yani unasababisha yani watu wote waache kufanya shughuli zao, yani akili zao zote zinahamia kwako kwamba nini hicho?
Mm. Mm. Mm.
Kuna nini? Au anakimbizwa? Kumbe basi tu umeamua kwamba una haraka zako, sasa unaamua kukimbia ovyo, kwa unasababisha yani watu taharuki, watu waache kufanya shughuli zao, wako busy na kuangalia.
Mm. Taharuki. Mm.
Wengine hadi wanasogea barabarani wanachungulia ile gari inavyoishia na ilivyotoka huko, je, kuna nini huko?
Mm.
Kumbe basi tu umeamua kufanya hivyo kwa
Kwa mapenzi yako binafsi.
ulivyojisikia, kwa mapenzi yako binafsi. Kwa hiyo tunawashauri na tunawaomba madereva wote wafate sheria na kanuni za usalama barabarani.
Mm. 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 Mhm.
Yani akifanya hivyo atajali maisha yake na ya watumiaji wengine wa barabara.
Mm. Mhm. Asante sana Koplo Rehema kwa maelezo mazuri sana na nadhani hiki ni kitu ambacho kila siku tunakielezea kuhusu matumizi ya barabara. Kwa hiyo ni namna ambavyo sisi binadamu kwa sababu ni wasaulifu tuendelea kukumbushana namna ambavyo tunatumia barabara zetu.